Ni mzee wa siku tena ndani ya Shaa Record. Ndiyo, nimeamua peke yangu kumfuata Yesu, sijalazimishwa na mtu. Wewe je?
Unapoishi pale nyumbani kwako, unakuta mtu amekuja kukusalimia, lakini amekuja kuchukua nyayo ili aweze kukumiliki. Ameona una biashara kubwa, ameona una elimu kubwa, ameona una mifugo mingi. Sasa tufanyaje huyo mtu? Ukutanika wakakaa, wakaziangalia nyayo za miguu yako, waangalie zile nyayo zikoje, na mwisho wa siku unyatia zile nyayo, wakazichukua kwenye udongo, wakapeleka sehemu ambazo zinahusika. Hapo ndipo maisha yako yanaanza kuharibika. Yesu atusaidie sana. Watu wengi wameharibiwa. Ukiangalia kwenye nyakati, anasema kuna mtu mmoja aliugua, lakini aliugua ugonjwa wa miguu na akafa kwa ugonjwa wa miguu, ametengenezwa. Kuna watu wana magonjwa ya miguu. Hiyo migonjwa ya miguu sio imesababishwa na oma nyingine, inatokana na kuchezwa kutoka kwenye ardhi. Yesu asaidie sana. Ardhi imebeba mambo mengi. Ndio maana wakati mwingine nashauri mtu kinunua kiwanja sehemu, usione kwa sababu kulikuwa kuna nyumba mahala pale. Huwezi kujua kitu ambacho kimetamkwa kwenye ardhi. Yamkini aliyenunua mahala pale, ardhi ilikuwa imesema hutaishi mahali hapa, ondoka, kauza. Akaja wa pili, ondoka, kauza. Akaja mwingine wa nne, ondoka, kauza. Akaja mwingine wa sita, ondoka, kauza. Ukaja wewe ambaye umeokoka, unaanza ukaa mahala pale, unaanza kujikuta una magonjwa, unasikia kuuza ile ardhi. Aliyekuwepo mara ya kwanza alitamka kwamba hakuna atakayeishi, au aliyempa ardhi yule akasema huyu amenidhulumu, basi akaenda akacheza. Kwa hiyo hakuna atakayeishi. Lazima hiyo ardhi ikombolewe kwa mafuta. Sema amen. Sema amen. Lazima twende tukakomboe.